Ni kusalimu kwa jina takatifu la Bwana Yesu Kristo. Mungu amenipa neema leo tujifunze, na leo tuna topic inasema hivi kwamba upendo, baraka, mafanikio na ukuu wa Mungu ili uweze kukuandama usiku na mchana, ili uweze kukuandama kama maji ya mvua siku zote. Yajue haya mambo nane. Yajue haya mambo nane. Ukisoma kitabu cha Mithali sura ile ya Mithali 10:22, maandiko anasema baraka za Bwana hutajirisha wala hazichangamani na huzuni. Kwa hiyo basi, ili uweze kuona baraka, neema, utukufu wa Mungu kwenye maisha yako kirahisi, jitahidi kuzingatia haya mambo nane. Kitu cha kwanza, neno lake lizingatie, lipende, lisome mara kwa mara, kila wakati, litafakari kila siku na siku zote za maisha yako na uliishi. Kumbuka Kristo Bwana ni neno la Mungu. Ukisoma kitabu cha Ufunuo 19:13, maandiko anasema naye amechovya mavazi kwenye damu, naye ajulikana kama neno la Mungu. Lakini pia ukisoma Yohana wa kwanza 5 mstari wa 8 na wa 9 juu ya ushuhuda wa Bwana kama ni mwana wa Mungu, tunaona mbinguni lipo neno la Mungu, tunaona yupo Baba na yupo Roho. Na ukiangalia kwenye Yohana wa kwanza sura ya 14 anakwambia naye nalo neno likavaa mwili likaja kwetu, tukaona utukufu wa mwana pekee wa Mungu aliyejaa neema na kweli. Kwa hiyo Kristo ni neno la Mungu. Ndio maana pia ukisoma Waibrania sura ya 4 mstari wa 12 na 10 hadi 13 anakwambia naye neno la Mungu ni upanga li hai, tena lina nguvu, lina uweza, linafumbua mafumbo ya siri, linaweza kuweka kila kitu kuwa uchi na utupu mbele yake yeye aliye na mambo yetu, kwa sababu neno la Mungu ndiye Kristo mwenyewe. Na tunapomwamini Kristo tunalivaa neno, ina maana kama vazi, kama mwili wetu, na ndani yetu, ina maana ndani ya moyo wetu tuna kitu kinachoitwa damu, na ndani ya damu kuna roho na kuna nafsi. Ndio maana mwanadamu, damu inapoondoka, inapotoka, huyo hawezi akaishi. Lakini pia mwanadamu hawezi akaishi kama hana mwili, maana damu haiwezi ikakaa mwenyewe au yenyewe. Cha pili, maombi yako kila siku yawe kwa kunena kwa lugha au kwa kusimamia maandiko matakatifu. Ukijitahidi hilo litakusaidia, kwa sababu Mungu huliangalia neno lake ili alitimize, Yeremia 1:12. Lakini pia Mungu hulituma neno lake likawaponya wote, Zaburi 107:20. Lakini Mungu hatoliacha neno lake bila kutimiza makusudi yake, soma kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11. Lakini pia amesema anenaye kwa lugha ananena na Mungu mambo yake ya sirini ndani ya moyo wake. Na kunena kwa lugha ni miongoni mwa karama za Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Wakorinto sura ya kwanza, Wakorinto wa kwanza sura ya 12 mstari wa 7 mpaka ule wa 11. Lakini pia anenaye na Mungu, anenaye kwa lugha hunena na Mungu, huzungumza na Mungu mambo ya siri ya moyo wake. Soma kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 14 mstari wa 2. Namba 3, jitahidi kufunga na kukesha mara kwa mara. Kuna neno kwenye Marko, maandiko anasema hili haliwezekani bali kwa kuomba na kufunga. Wanafunzi wa Yesu kuna kipindi walishindwa kutoa mapepo, na wewe kuna hali ya maisha kwako inaweza isieleweke. Kwa ili uweze kuleta matokeo mazuri na uweze kuona matokeo, ufunge na kuomba, ufunge na kuomba, kesha. Ndio maana maandiko anasemaje? Mungu au Yesu Kristo atakuja kama mwivi. Kwa hiyo tusipokesha, na bawabu aliyeambiwa akesha alafu asikeshe, akakaa kwenye ulevi, au mwingine akakaa kwenye usingizi, ina maana atakuja muda ambao hatujui, alafu atawatoa watu na sisi tutabaki.
Na wale watakaobaki watawekwa fungu moja pamoja na wasioamini. Chukulia mfano mzuri wa wale wanawali 10 ambao waliwaambiwa wakeshe. Sasa hawa wanawali wao walikuwa na mafuta ya ziada, lakini hawa watano hawakuwa na mafuta ya ziada. Yalipoisha, wakiwa wanaenda kutafuta mafuta mengine, wakakuta mlango umeshafungwa, na Bwana akasema, mimi sikuwatambua ninyi. Kota zetu ziwe zimejaa mafuta, tumejifunga viuno vyetu, tumevaa mishipi yetu, tumeshika fimbo zetu mikononi. Maana ni majira ya kujiandaa, ya kujitakasa, ya kujiosha, ya kuacha uovu. Maana maandiko yanasema waovu watazidi kuongezeka sana, wazinzi watazidi kuzini sana, waibaji watazidi kuiba sana, lakini wenye haki watazidi kutenda haki sana, lakini pia na watakatifu watazidi kujitakasa. Sasa jiangalie, wewe upo kwenye kundi gani? Je, bado ni mzinzi? Bado ni mfilaji? Bado ni lawiti? Bado ni kahaba? Bado ni mwongo? Bado unaabudu sanamu? Bado huamini? Bado unaabudu malaika wa malkia wa mbinguni? Unaabudu mwezi, nyota? Unaabudu dhahabu? Unaabudu vitu picha picha kwenye madhabahu, vitu visivyofaa? Unaabudu vinyago? Hayo yote Mungu atayatolea hesabu. Unaweza kuwa kwenye madhabahu uone unamwabudu Mungu, kumbe unaabudu sanamu. Usipogundua ukajua Mungu yupo kwenye neno na neno lake ndilo litakalosimama siku ya mwisho, na dini haitakusaidia. Utaanza kuchunguza dini ulilopo na utaanza kumuuliza Mungu kama uko sehemu sahihi. Kumbuka yeye amesema mafuta aliyotupaka, aliyotutia ndani yetu yanatosha kutufundisha. Hatuna haja ya mtu yeyote kutufundisha. Na kama yanavyokaa ndani yetu, tukae ndani yake hayo mafuta. Mafuta ni nani? Ni Roho Mtakatifu. Soma kitabu cha Yohana wa kwanza sura ile ya 2 mstari wa 20, 27, 28. Lakini pia soma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38. Lakini kitu cha nne, tafuta utakatifu, ufanye vazi lako kuwa ni takatifu. Maandiko yanasema, nipo nabisha mlango, fueni mavazi yenu. Sasa jitahidi, anza kujitakasa, samehe, achilia, ishi maisha matakatifu. Kusoma kile kitabu cha Yohana, cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, 15, maandiko yanasemaje? Tujioshe, tujitakase na tusamehe dhambi. Tunapowasamehe wengine, na sisi Baba atatusamehe. Lakini tusiposamehe, Baba hatatusamehe. Na prosesi ya utakaso inaanza na kusamehe, kama yeye alivyotusamehe akatufia dhambi zetu. Na sisi yafaa kwanza tusamehe, alafu tuombe msamaha, na hapo ndipo utakaso unapoanza. Lakini tunaposamehe, tusamehe kwa kweli na kwa kuachilia, na tunapoomba msamaha tusamehe, tuombe msamaha kwa kweli, kuziweka dhambi zetu wazi mbele yake Mungu na kuamua kuziacha, alafu tubadilishe mfumo wa maisha yetu. Yaani ikiwa na maana tuvae utu upya, tuvue utu wa zamani, utu wa zamani wa uharibifu, wa uongo, wa ufisadi, wa ufitina, wa uchawi, wa husuda, wa wivu, wa usengenyaji, wa uganga, wa kuabudu sanamu na yote kama hayo, kama kitabu kitakatifu kinavyosema cha Efeso sura ya 4 mstari wa 22 mpaka 24. Lakini pia tano, lazima tudumu katika upendo, imani na tuondoe shaka kabisa katika imani yetu na tuishi kwa matumaini. Kumbuka, safari ya maisha ya mwanadamu iko duniani. Itaanzia hapa duniani, ambaye ni chapa Roho Mtakatifu. Parapanda italia kutoka mbinguni. Kila walio wa Kristo wenye chapa ya Roho Mtakatifu, malaika Mikaeli na jeshi lake watakuja, watawanyakua. Tutamlaki Yesu Kristo mawinguni, na wale waliokufa katika utakatifu na wao watafufuliwa, wao watatangulia, na sisi ambao tutakuwa hatujafa tutanyakuliwa, alafu tuende kufurahia kwenye paradiso. Sasa baada ya miaka 7 kuisha ya mateso ya watu hawa ambao walimwasi Mungu, na chukizo la uharibifu likasimama, watu wakaanza kupigwa chapa, namba 666 ikasimama, nabii wa uongo akasimama, mnyama akasimama. Ndipo baada ya hapo pumzi itakuja, itateketeza yote, alafu shetani atakamatwa, ataweka gerezani Nabii wa uongo na mnyama watarushwa kwenye jehanamu ya moto. Alafu Kristo atatawala miaka 1000. Baada ya miaka 1000 ndipo tunaona shetani ataachiwa kwa muda mfupi, ataandaa vita ya Gogu wa Magogu, ambao hawa watakuwa ni watu wa mataifa wengi ambao shetani atawadanganya kwa muda mfupi, watajipanga kwenda kupigana na kambi ya utakatifu ambayo itakuwa Yerusalemu. Sasa ukiwa kabla hawajafika, pumzi itatoka mbinguni ya moto itawateketeza wote, na hapo ndipo Yesu Kristo atasimama kwenye kiti cha enzi, na hapo mbingu ya kwanza itatoweka na nchi ya kwanza itatoweka, itakuwa hakuna bahari tena. Kiti cha enzi kitasimama, vitabu vitafunguliwa vya kila mtu, na kitabu cha uzima kitafunguliwa. Wale walio katika kitabu cha uzima ndo watakaochukuliwa. Lakini vile vitabu vingine ni kwa ajili ya kukueleza matendo na maneno na mawazo uliyoyawaza yasiyofaa. Kama hujastahili basi sawa. Ndio maana Yesu akasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 31, anakuambia siku hizo za mwisho kuna watu wengi watasema, oh, mimi sikujua, nilikuwa na kiu ukunipa maji, nilikuwa na njaa ukufanya hivi, ukufanya hivi. Wenye haki watasema, mbona hatukufanya? Akasemaje, ulivyowatendea hawa na mimi ulinitendea. Lakini wale ambao ni watenda mabaya watasema, oh, mbona sisi hatukuona? Watasema, kama jinsi ulivyokataa kuwasaidia hawa na mimi ulinikataa. Kwa elewa hicho, badilika rafiki yangu, maana tupo kwenye majira ya mwisho. Lakini sita, wasaidie walioonewa. Dini safi sio nataka ni kwenda kuangalia yatima na wajane na kujitenga na dunia pasipo na mawaa. Kwa hiyo kuacha dhambi na kusaidia wahitaji, hivyo ndio vitu vinavyompendeza Mungu kuliko kushinda makanisani na unapiga umbea au unaomba lakini matendo yako hayafai, au unahubiri lakini wewe ni mzinzi, muongo, tapeli, mtu asiyefaa. Kwa hiyo Mungu anachokiangalia sio kasi yako ya maombi, kufunga, kusoma neno. Haya ameyakataa. Soma kitabu cha Isaya 66 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 11. Soma pia kitabu cha Isaya 1 kuanzia mstari wa 10 mpaka 22. Kwambia hayo sio vigezo. Kigezo ni kujiosha, kujitakasa, kuacha uovu na kuwasaidia wahitaji. Ukifanya hivyo, mimi nakupa uhakika mbingu imefunguka kwa ajili yako na mbingu utaweza kuiona, kwa sababu dhambi inamchukiza Mungu. Kwa hiyo ukiacha dhambi, ina maana una upendo kwa Mungu. Sawa? Lakini ukiwasaidia wahitaji, ina maana una upendo kwa ndugu na jirani na maadui. Hapo ndipo utakapoweza kushinda. Lakini kitu cha saba, penda haki, nasema kweli siku zote, hata kama ukweli una gharimu, hata kama kufanya haki au kutenda haki kuna gharimu. Ukifanya hivyo, Yesu mwenyewe alijitoa kama mfano kwa kusimamia haki, kupenda kweli. Ndio maana alikubali kutoa uhai wake kuliko kuabudu kiumbe na kusema uongo. Lakini nane na mwisho, jitenge na watu wanaoabudu sanamu, jitenge na watu wa chuki zao, jitenge, ondoa, waondoe kwenye maisha yako. Hilo neno nasema hivyo kwa nini? Kwa sababu Mungu ameshasema yeye hataki tushirikiane na vitu vichafu. Sasa wengi kwa sababu ya kutojua, kutofahamu, leo tunaishi na wazinzi, tunaishi na wachawi ndani, na hawa watu tumewapa access kwenye maisha, hawa watu ndo tumewapa vipaumbele kwenye kila kitu, na wanazidi kututenga na upendo wa Mungu. Wengine leo wametutenga kabisa na upendo wa Mungu, wengine leo wanatuharibu, lakini Mungu hajaruhusu hicho kitu. Nataka nikusomee kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 kuanzia mstari wa 14 mpaka 18. Maandiko yanasema, msifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliali? Tena pana mapatano gani kati ya hekalu la Mungu na sanamu? Kwa maana sisi tu hekalu la Mungu aliye hai, kama Mungu alivyosema ya kwamba nitakaa ndani yao na kati yao nitatembea, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Anakuambia, kwa hiyo tokeni kati yao mkatengwe nao, asema Bwana, msiguse kitu kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Nitakuwa baba kwenu, nanyi mtakuwa kwangu wanangu wa kiume na wa kike, asema Bwana Mwenyezi.
Lakini pia nikupe neno lingine, Yeremia, soma Yeremia sura ya 15 mstari wa 19, utagundua kitu cha ajabu. 19 na 20, utagundua kitu cha ajabu kwamba kuna vitu hatutopata kama hatutojitenga na watu wabaya, watu wachafu, watu wasiomcha Mungu, kwa sababu wale watu watatufundisha vitu vichafu, wale watu watatuongoza katika njia zisizompendeza Mungu, wale watu watatuwekea nira ambazo hazifai. Nataka nikusomee hapa. Maandiko yanasemaje? Yeremia sura ya 15 mstari wa 19 mpaka 21. Maandiko yanasema, kwa sababu hiyo Bwana asema hivi, ukirudi ndipo na mimi nitakapokurejeza upate kusimama mbele zangu, nawe ukitoa kilicho cha thamani katika kilicho kibovu, utakuwa kama kinywa changu, nao watakurudia wewe, bali wewe hutawarudia wao. Nami nitakufanya kuwa kama ukuta wa boma la shaba juu ya watu hawa, nao watapigana nawe, lakini hawatakushinda, maana mimi niko pamoja nawe ili nikuokoe na kukuponya, asema Bwana. Nami nitakuokoa na mkono wa watu wabaya, nami nitakukomboa katika mkono wa wao wenye kutisha. Kwa hiyo uondoe kitu kilicho cha thamani katika kitu kilicho kibovu. Huenda umekaa na watu ambao hawamchi Mungu na umeridhika nao na umekaa nao na wewe umeanza kushiriki vitu viovu, vibovu, uzinzi, ulafi, ushirikina, uchawi, umbea, mambo machafu. Jitenge nao, toka kati yao, ondoa kitu kilicho cha thamani katika vibovu. Ukishaondoka wewe kitu cha thamani, maandiko yanasema usiwarudie wao, bali wao kama wakitaka wakurudie wewe, ina maana waokoke wakufate. Alafu kitakachofuata nini? Ukizingatia hilo, ndipo utakuwa kinywa cha Mungu. Na hapo pia Mungu atakufanya kama ukuta wa boma la shaba. Watapigana nawe, hawatakushinda. Atakushindia dhidi ya wabaya, na hapo ndipo utafanikiwa. Wengi leo hatufanikiwi kwenye maisha yetu ya kila siku kwa sababu hatujui kanuni za Biblia. Tunahisi Mungu anafanya fanya tu. Ishu sio kuombaomba tu. Ishu ni kuangalia, je, kwa neno umelitimiza kwa kiasi fulani au kwa kiasi gani? Ndio maana kwa mfano kwenye ishu ya mafanikio, ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 mstari wa kwanza mpaka ule wa 14, anakuambiaje? Mkishika amri zangu na kuwafanyia haya yote niwaamuruyo, ndipo nitakutukuza juu ya mataifa. Sasa watu wanakimbia kuomba Mungu niinue, Mungu nifanikishe, lakini hajui neno la kwanza la kuweza kukufanya upate hiyo kanuni ni ipi. Maana kama kanuni imesema ukishika neno la Mungu ndipo utatukuzwa, usipolishika hutotukuzwa. Kwa mfano kwenye kitabu kile cha Isaya 58, maandiko yanasemaje? Ukiwapa maskini chakula chako kwenye mfungo, na mfungo ukaondoa uovu, ukaacha dhambi, ndipo atakwamba nuru yako itaangaza, utakuwa kama kiu, utalia atasikia, utaomba maombi atajibu. Usipofanya hayo hutopata hayo matokeo. Ndio maana akakataa akasemaje, kufunga sio kujitaabisha nafsi, kufunga sio kuvaa nguo za magunia, kufunga sio kujipiga kipala, kufunga sio kushinda kwenye uchafu na udongo. Kufunga ni kuondoa nila, watu uliowaonea kuacha kuwaonea. Kufunga ni kuwa tayari kuacha dhambi na kuziacha kabisa. Kufunga ni kuwapa maskini chakula chako. Kufunga ni kutowaza mabaya juu ya wengine wala kuwahukumu. Kufunga ni kutoenda kulala na mke wa jirani yako au kufanya dhambi yoyote. Kufunga ni kuacha wizi, ujambazi, utapeli, uzinzi. Kufunga ni kujitakasa na kujiosha. Ukifanya hivyo na ukawapa maskini chakula chako, Mungu atakusaidia. Kwa nini? Vitu vikuu Mungu huwa anaviangalia ni vitu vikuu viwili. Cha kwanza, kuacha dhambi. Ukiacha dhambi unakuwa mtakatifu na unapata haki kwa jinsi ya imani. Cha pili ni kuwasaidia wahitaji. Ukiwasaidia wahitaji, ina maana hapo umefanya mapenzi ya Mungu. Sasa upendo wa Kristo ni upi? Ndio maana upendo wa Kristo akasema mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, akili zako zote, fahamu zako zote. Na tunajua kinachotutenga na Mungu ni dhambi. Soma kitabu cha Isaya 59:1 na 2. Kwa tukiacha dhambi tukawa na utakatifu, ina maana huo ni upendo wa Mungu. Alafu kuwapenda majirani ni kuwa tayari kuwasaidia yatima, wajane, wahitaji, kutowawazia mabaya wala kutoa hukumu watu, kuwasamehe watu, na huo ndo upendo kwa watu wengine. Ukizingatia hayo mambo makuu mawili, mimi nakupa uhakika utaweza kufanikiwa. Upendo umesimama kwenye neno linalotoka kwenye Mathayo 22:37 mpaka 40. Haya ninayokufundisha mimi naamini ukiyazingatia, Roho wa Mungu atakuongoza, utaanza kufunuliwa mambo mengi Na hapo ndipo utaanza kuona kumbe yupo Mungu anayejibu na anayetenda. Lakini ukiyakwepa ukafanya kama unavyodanganywa na watumishi waongo wanaokutamkia baraka, kumbe wao wenyewe wamefungwa, au wanakutamkia baraka, kumbe wenyewe hawafati amri za Mungu, au hawakuambii ufate kanuni ya Mungu, alafu hizo utapata baraka. Unajichelewesha, utatoa sadaka zako, utawekewa mikono, utafanya kila kitu, lakini maisha yako hayatobadilika. Mimi naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' holy name. Shalom.